Wa Mtwara Online TV, tukukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Ungana nami Kemkem wa Kemalkem, na leo nimebahatika kukutana na mheshimiwa sana mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, Mheshimiwa Hassan Mtenga. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu.
Mm.
Na wewe umekuwa ni miongoni sasa mwa watu wa kwanza kabisa kama walezi wa kupata fursa ya kuzungumza nasi kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu.
Asante. Mm. Mm.
Pengine tukijaribu kusema neno, wewe sasa ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, na kipindi hiki kinajikita kuzungumza na viongozi mbalimbali, watu mashuhuri, lakini watu ambao wanaifahamu vizuri Mtwara kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Hii tukiadhimia kutaka kujenga historia pana ya mkoa wetu wa Mtwara, asili yake, lakini pia namna gani fursa za kimaendeleo zinaweza zikaonekana kupitia vipindi vya namna hii ili tuweze kuvutia wawekezaji na watu wengine kadha wa kadha.
Mm. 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 Mm.
Mimi niwashukuru sana wenzetu wa Tiffany Diamond Hotel, niwashukuru sana Awa Decoration kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo wewe mtazamaji, nataka leo ukae nami kinaga ubaga tuweze kufahamu yale ambayo tutaweza kuyasikia kupitia hapa kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Naam, Mheshimiwa Hassan Mtenga, pengine tukukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki.
Mm. Kwanza mimi niseme shukran na nikupongeze ndugu mtangazaji. Idea yako ni mzuri sana na kitu kama hiki sijawahi kuona Tanzania mzima hivi, kwa sababu media ziko nyingi kila mkoa, kila wilaya. So far kwamba vijana mko wengi wana taaluma, lakini naona hii ni taaluma ya aina yake.
Naam.
Na nadhani umejielekeza sana kuinua Mtwara kama Mtwara.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mtenga.
Kwa hiyo kwanza niongera sana.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mtenga.
Asante sana.
Naam, pengine sasa ni takriban miezi 5 isiyopungua 6 tangu uchaguzi mkuu upite katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Na wewe sasa ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini.
No.
Tumekuona harakati zako za kuwatumikia wananchi katika maeneo kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Hii ni Mtwara Yetu. Pengine unaweza sema nini kwa katika miezi yako 6 ya kuwatumikia wananchi wa Mtwara, katika maswali umeuliza maswali gani bungeni, lakini pia kwa namna yako umetenda kazi iliyotukuka kiasi gani katika kukidhi haja ya maendeleo ya watu wa Mtwara?
Mm. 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 Mm.
Karibu.
Kwanza ni shukuru kwa maswali yako hayo, lakini kwanza niseme niwaambie wanamtwara. Inawezekana wakati mimi nagombea kipindi kile wako baadhi ya watu wanamtwara wanasema huyu Mtenga, unajua tuna maneno sisi wa Makonde tunasema Mtenga dau.
Maneno ya nongwa.
Yale maneno yano, huyu bwana alikuwa pale, alikuwa anafanya hiki, wakawa wana shock, wanapata shock kwamba huyu mtu ataweza kazi ya ubunge.
Ndio.
Lakini niwaeleze tu, nikueleze ndugu mtangazaji, nimetoa mwanya fulani sawa wa kuwaonyesha wanamtwara kama kazi na fursa ya kuwa mbunge ni sehemu yake. Mtenga anatosha na kazi ninaifanya. Na nayasema haya, wewe umekuwa ni mdau namba moja wa kufuatilia michango yangu ndani ya bunge, lakini activities ambazo ninazifanya so far kwenye kamati sawa na nje ya kamati. Na mimi nina mawazo mengi sana. Kwanza narudia tena kukushukuru kwa sababu nina imani kabisa kwamba uwezo wangu wa kufikiri nikishirikiana na wewe na taaluma hii ambayo umenionyesha leo, ninadhani Mtwara yetu itabaki kuwa Mtwara yetu ya kisasa.
Nashukuru sana.
Tumekwenda bungeni, watu walikuwa wanadhani kwamba ugeni wa bungeni ndio ugeni wa kichwa, sawa. Lakini kuna swala la kufikiri na kuna swala la maamuzi, lakini kuna swala la kujadili. Kwa hiyo katika maeneo yote hayo mimi niko vizuri sana. Na tumekwenda, nadhani ulikuwa unasikia leo wakati namwambia pale waziri, Mtwara tuna matatizo na matatizo ya wanamtwara nadhani tunashindwa kuelewa kwamba Mtwara yetu tunahitaji nini. Na nikizungumza kwamba matatizo haya ni yapo kwa sababu wabunge ni wengi wamepita, walikuwepo akina Shaba marehemu, akina Namanjasi marehemu, umeelewa bwana? Hao wote walifika mahala wakaonyesha dira, lakini kwenye kanda hii muda huo tuna jimbo moja, Sawa, maana sasa hivi Mtwara hapa ina majimbo zaidi ya 4 5. So fahamu muda huu kulikuwa na jimbo hili moja. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Steven Nandonde.
Okay.
Umeelewa bwana? Mzee Nandonde alikuwa akienda bungeni kwa sababu dira yake ni kuitaka Mtwara kama Mtwara na Kusini iwe na tija kwenye maendeleo. Lakini nakumbuka yule mzee siku moja alikaa bungeni akasema, sasa nadhani ifike mahala kwamba tugawane mbao, kwamba sisi na Mtwara yetu tukae huku pembeni. Mwalimu akamwambia, lugha hiyo sio mzuri sana. Lakini mwalimu alimsifia sana mzee Nandonde. Akasema ni mbunge wa kwanza kufika mahala kujua kwamba kwake kuna nini, lakini alizungumza akiwa na jazba kubwa sana, kwa sababu yale yote yaliyokuwa anayahitaji yalikuwa hayapatikani. Baada ya mazungumzo yale ya mzee Nandonde, miaka iliyofuata tuliletewa hapa mradi wa barabara ambao ulikuwa unaitwa Kibiti Lindi. Miaka ya 70 so na kuendelea huko. Ule mradi kwa kweli haukusimamiwa vizuri sana, lakini mzee Nandonde mpaka anafika mahala anastaafu, akawepo wabunge wengine wakawa wanaendeleza na mambo mengine hayo. Sasa mimi nataka kufuata nyayo ya wazee ambao wamenitangulia. Nikizungumza wazee simtaji Mafuta, kwa sababu Mafuta hana uwezo wa kuwa karibu na mimi, hata uwezo wangu mimi wa kufikiri ni mkubwa sana kuliko Mafuta. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza hivyo kwa sababu Mafuta aliingia kipindi ambapo serikali ina uwezo. Kule bunge la nyuma lilikuwa serikali haina uwezo wa kuentertain, umesikia, kwenye shughuli sana za kimaendeleo. Lakini miaka mitano ya Mafuta serikali ilikuwa ina uwezo, lakini alishindwa kujenga hoja. Sasa kwa hiyo ndio maana nasema kwamba siwezi kuchukua mawazo ya mbunge wenzangu aliyotoka. Mimi mbunge mimi hauwezekani ukaja mradi hapa na nikakaa idle na mpaka mradi ule ukahamishwa kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo itakuwa sina sifa ya ubunge.
Naam, lakini tukiangalia kwamba katika miezi yako hii sita tumeshuhudia ukigawa simenti, tumeshuhudia ukijaribu kuzungumza na baadhi ya mawaziri mbalimbali wakija Mtwara, unatamani kuona barabara inayotoka Magomeni inaenda Ufukoni mpaka kule shule ya TIA, maanake kule ni tunasema wapi kule Mji Mwema.
Mji Mwema.
Lakini pia umekuwa na utashi wa kuona tuna stendi mpya, umekuwa na utashi wa kuona Mtwara inarekebisha mifereji ya maeneo mengine. Mikakati yako hii imekuwa na mafanikio kiasi gani katika kuitaka serikali iweze kusaidia?
Kwanza wakati naanza kwenye hii mikakati, ya kusapoti madarasa, kusapoti masuala ya makaravati, elimu kwa ujumla, wenzangu nadhani walikuwa hawajanielewa. Wako baadhi ya watu walikuwa sema sasa, hata akatokea mbunge mmoja wa zamani alinipigia simu akasema, unakokwenda huko ni kubaya sana, unajua unatumia nguvu kubwa kwenye shughuli, unagawa sementi, unachimba visima. Hili bwana, unajua ukitaka Mtwara uwe mbunge wa maisha, we una change tu kama 2000 unaweka mfukoni. Ukiteremka wakija vijana toa shilingi 1000 2000. Sasa mimi nikajiuliza, nikasema ndio nitakuwa mbunge wa kutoa shilingi 1000 moja. So tunaingia kwenye shughuli za kimaendeleo. Wazazi wale ambao wamewazaa hawa vijana, umeelewa, ndio wanayechangishwa kwenye hizo shule. Umeelewa? Nikasema hapana, mimi ngoja nikajielekeze kwenye maendeleo. Nikitoa mifuko 1000 sawa kwenye shule itajengwa. Yule mzazi kama alitakiwa kutoa mchango mpaka shule na inaisha atoe zaidi ya 400,000, hata toa ile 400,000, itakuwa mbunge wangu mimi nimefanya kazi kubwa sana. Kwa hili watu wengine walikuwa hawalijui, lakini mimi nataka niseme kwamba mimi nikitoa cement, umeelewa bwana, kwenye shule, kwa hiyo nimewa finance wazazi zaidi ya 200 kutoa ile fedha. Kwa hiyo wao wanaitakiwa mimi wanisupport, wao wanitie moyo mimi na wajue kwamba kitu gani nakifanya.
Naam, labda tukizungumza Mheshimiwa Mtenga, kwa upande mwingine tumeshuhudia bungeni ukizungumzia kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa maji ya uhakika. Tumesikia pia mpango wako wa kutamani kuona kwamba Mtwara hii njia ya kuelekea mpaka wa Kilambo Pamoja na Msumbiji kunakuwa na fursa kubwa sana ya uwepo wa daraja la kisasa ambalo linaweza likaongeza tija kama tunavyoona mipaka mingine ya Tanzania.
Naam.
Kiu yako ni nini katika hilo? Ni wabunge wote wa Mtwara ndio mmekubaliana au ni wewe umekuwa na utashi wa kuitazama Mtwara kwa kutaka kuacha legacy?
Kwanza nadhani wakati nagombea nilikuwa sijawa mbunge. Na so ukishakuwa mbunge lazima upate kiapo cha spika na mwanasheria. Umeelewa? Ndio unakuwa mbunge. Lakini wakati nipo kwenye kampeni nilikuwa nazungumza, ile ilikuwa ni idea yangu kwamba natamani sana, umesikia bwana, tufungue mipaka ya nchi na nchi. Umeelewa bwana? Na kwa nini? Na nadhani ndani ya miaka 5 hii namuomba sana Mwenyezi Mungu, yani aweze kunijalia hizi mbio zangu ambazo zipo kwenye mikakati hii ya kutengeneza sasa kufungua njia, Mungu anijalie. Kama nadhani leo umeshuhudia nikiwa na naibu waziri, na naibu waziri umemsikia anakuambia bwana mheshimiwa mbunge, nitakuja twende moja kwa moja huko Kilambo Ruvuma kwenda kuangalia na tulete wataalamu, feasibility study iweze kufanyika pale. Umeelewa bwana? Kwa ajili ya kujenga daraja la kisasa. Na mimi napigana haya. Umeelewa bwana? Mimi ni mbunge ambaye sina fedha. Umeelewa eh? Lakini na akili sana ya kuweza kuwasaidia wananchi wangu. Tutakapojenga daraja pale, tunafungua njia ya kibiashara. Tukiwa tuna wafanya biashara 200 ambao wanawezekana wakamove kwenda Msumbiji, wakamove kwenda South Africa. Wakitoka kule kuja huku watakuwa na uwezo wa fedha. Kwa hiyo wanawezekana wakafungua matawi mbalimbali. Lakini tuna kiwanda cha Dangote. Kiwanda cha Dangote Kiafrika ndio kiwanda pekee ambacho kinazalisha sementi yenye ubora. Watu wa Msumbiji wanahitaji sementi. Umeelewa? Lakini wanakuchukua wakishaichukua kupitia Mtambaswara, sementi ile wanaweza wakauza zaidi ya shilingi 50,000 mfuko mmoja kule Mozambiki. Kwa hiyo wananunua sementi za kwao. Lakini tungeweza kutengeneza daraja hapa, sawa, kwa mkanda mmoja wa Dangote unatengeneza cement almost sisi kwa mwezi kwenye kodi ya serikali, sawa, tungeingiza zaidi ya bilioni 6 au bilioni 7 mpaka bilioni 15 kwa mwezi huu mmoja, kama Dangote ange supply cement kwenda Mozambiki.
Na Mheshimiwa Mtenga, umezungumza hapo jambo, lakini nilikuwa natamani pia kufahamu ni ajenda gani waheshimiwa wabunge wa jimbo wa mkoa wa Mtwara sasa wanaitazama Mtwara katika fursa za kimaendeleo, hususan kwenye upande wa zao la korosho, hususan kwenye barabara ya kiuchumi.
Sasa
Tunapozungumza hivyo, mmekuwa na kauli zinazofanana kuhusiana na vitu hivi?
Labda nikueleze, sisi tumekuja kuungana kwenye Mtwara Corridor. Nadhani tulikaa kama wabunge wa mkoa wa Mtwara, sawa, tukasema sisi kwenye bajeti ya mwanzo tulivyochungulia ile bajeti Mtwara Corridor haikuwepo. Na mimi nadhani mlikuwa mnawasikia wakati nipo kwenye kampeni kwamba nataka nirudishe Mtwara Corridor. Tukizungumza Mtwara Corridor, package yake ni bandari, hospitali ya rufaa, umesikia bwana, na leri ya Liganga Mchuchuma. Umeelewa bwana? Sasa ndio tunazungumza Mtwara Corridor. Kwa hiyo tukakubaliana wabunge wa mkoa wa Mtwara, twendeni tuseme, na kila mbunge aliyoinuka bungeni, umeelewa, kwenye hotuba ya waziri mkuu tulizungumza kuhusu leri, na kwa bahati nzuri waziri mkuu ametusikia. Mimi namshukuru sana waziri mkuu, imeingia kwenye mpango sasa kwamba tunataka kujenga leri. Sasa ni nini? Sisi tulikaa tukajadiliana, tukasema tuna madini kule Liganga na Mchuchuma, sawa, lakini madini yani ni very expensive kwa biashara za nje. Ni yale madini yetu ni ya chuma, lakini katika kidunia madini yale ni bora zaidi kuliko madini mengine yote yanayotengenezewa chuma, sawa. Kwa hiyo tukishaweza kumuvu kutengeneza reli, bandari yetu ya Mtwara itafanya kazi kwa 100%. Umeelewa bwana? Lakini hata hivyo, jinsi ninavyoona mimi kwamba tutahitaji tena upanuzi wa bandari huko mbele, kwa sababu sasa itakuwa tumeinua viwango. Vijana kama hawa wanakwenda kupata ajira bandarini. Vijana kama hawa wanakuwa madereva kwenye malori. Vijana kama hawa watapata kazi kwenye ukondakta. Umeelewa bwana? Lakini vijana kama hawa watakuwa tayari wamekuwa masupplier kwenye kazi zingine. Kwa hiyo yani unapozungumza ubunge wa Mtenga, yani anazungumza kwenye kijamii zaidi.
Mimi najielekeza kwenye jamii zaidi. Nini niache alama wakati nitakapokuwa nimekoma kwenye ubunge.
Okay. Naam, lakini tunapozungumzia barabara ya kiuchumi tunaizungumziaje?
Barabara ya kiuchumi na sisi tulitengeneza umoja wetu, na kama ulisikia nilianza kuzungumza mimi, akaja Mheshimiwa Chikota kasema sana, akaja Mama Okololo alizungumza sana, akaja Cecily Mwambe alizungumza sana kwenye barabara yetu hii, lakini akaja Mheshimiwa Muhata Yahaya alizungumza vile vile kwenye hiyo barabara, na barabara ile nadhani tunatengewa fedha kwa awamu hii ya pili kwa kilomita 160. Sawa bwana, itaisha na kuendelea.
Naam, tusichokijua kuhusiana na Mheshimiwa Hassan Suleimani Mtenga, tunatamani kujua kupitia hii Mtwara yetu leo hii ni kitu gani ambacho leo hii unaweza ukashirikiana nasi wanamtwara na dunia kwa ujumla ikafahamu kwamba Mtenga hichi hamkijui, lakini kupitia Mtwara baada ya uzao wangu mimi hiki kwa kweli ni legacy kwangu.
Yeah. Mimi nataka niseme kwa sababu mwanzo nimeishukuru sana Mtwara TV. Sana, nitaendelea mimi kuishukuru sana Mtwara TV. Leo tunataka tuzungumze kwenye zao la korosho. Umenielewa? Mtwara mimi nimekuwa na wabunge wengi. Nadhani next week baada ya bunge sisi kumaliza, sawa, nitakuja na wabunge wengi sana. Wanahitaji kulima sasa korosho. Umenielewa? Wengi sana. Kila mtu anasema Mtenga tutafutie mashamba, tutafutie mashamba, tutafutie mashamba. Lakini haya wanayaona kupitia Mtwara Online. Sisi tunapozungumza, unapotuhoji, tunapozungumza zao la korosho, kunakuwa na tija mbadala ya watu wengine kuijua Mtwara. Sasa mimi niombe wana Mtwara, kila watu kwenye mkoa wao wanajivunia chombo kilichokuwa kwenye mkoa wao.
Kipindi upo mtoto Mtwara hii, wewe pengine unakumbuka tukio gani kubwa sana ambalo aidha mzee Mtenga alikuchapa sana, akasema sasa huyu bwana kijana huyu mtundu sana, huyu bwana huyu
Mimi bwana, wakati niko mdogo, wakati nasoma hapa Chikongola, mimi nilikuwa nacheza mpira. Lakini wakati nacheza mpira kulikuwepo na marehemu Chuma, Chuma yule. Sasa sisi alitutangulia, kakake na Matauka. Sasa hivi ni marehemu, alikuwa anachezea Bandari ya.
Huyu wa mzee Hamza kina Matauka
Alikuwa akina Matauka na kaka yake alikuwa anaitwa nani? Sasa siku hizo mimi nacheza cheza mpira niko mdogo mdogo, darasa kama la 4 hivi. Wakenda wao uwanjani pale jioni pale Chikongola, mimi naingia pale kucheza. Siku hiyo wakaniambia, wewe mtoto, hebu ingia, maana kila siku unapenda mpira. Mimi nikaingia mle. Basi nilipoingia mle nikapewa pasi. Bwana nikapiga chenga ya kwanza, chenga ya pili, chenga ya tatu. Jamaa akaja akanikwatua. Watu wanasema yeye, wakashangilia, mwache mtoto bwana, mwache. Yaani ile tukio lile siwezi kulisahau kwa sababu nilipiga chenga wachezaji kama 7 hivi ambao tena ni wachezaji wanaotegemewa.
huwezi kulisahau ambapo hawakutegemea kama wewe.
Unapozungumza umishunta, yani hao ndio wachezaji ambao ndio wachezaji mabingwa. Sisi hapa tulikuwa na timu moja, tulikuwa na nani Masasi, kulikuwa na timu moja inaitwa OPEC ya Masasi miaka hiyo.
Ndio.
Alafu hapa palikuwa pana Bandari. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hizi timu zilikuwa ni timu ambazo zinatafuta wachezaji. Yaani timu zikikutana kama unavyoona Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nikapatapata sehemu kushikashika jezi za wale wakubwa. Kwa hiyo kila tukenda huko anaambia wewe mtoto ingia kwenye gari, mimi naingia kwenye gari kwa sababu mchezaji wake. Kwa hiyo historia ile ilinijengea mpaka kufika mahala nikawa nacheza mpira. Mimi nilikuwa mchezaji mmoja mzuri sana.
Okay.
Nilikuwa nacheza namba 6, nilikuwa nacheza namba 8, nilikuwa nacheza fullback ya kushoto au nacheza inside left.
Naam, sasa jana inasemekana wewe kwenye jambo hili la kukutana hawa watani wa jadi, wewe unahusika katika kutia fitna haya mambo yawe
Mimi sihusiki, lakini mimi ni Simba, ni mwanachama wa Simba. Hata mke wangu Kimenta anajua kwamba mimi ni mwana Simba na nina kadi ya Simba. Umeelewa bwana? Lakini hivi vilabu vina mambo. Kilichokuwa kinafanyika pale ni kuinusuru Yanga isije ikawa vipande vipande, kwa sababu Yanga ingeingia siku ile pale jana, mimi nadhani usalama wa ile timu ingekuwa ni mdogo sana.
Katika
Tatizo nyinyi wana habari, muda mwingine mna kumbukumbu. Simba ilikuwa inacheza na Sona, kama sio na Azam au itakuwa walikuwa wanacheza na Mtibwa. Mechi ilikuwa imepangwa saa 10 tena uwanja wa Taifa, ikaahirishwa ikaja kucheza saa 1. Umesikia bwana? Simba waliingia uwanjani na mpira ulichezwa.
Kwa hiyo hapa mchawi nani?
Lakini sasa nataka nikuambie katika uongozi Mpira kuna viongozi. Umeelewa bwana? Unapozungumza kiongozi ndo anaongoza sasa delegation ya mpira. Umeelewa bwana? Waziri mwenye dhamana ana mamlaka makubwa sana. Mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani. Hatujawahi kuona mechi zinachezwa saa 10. Ni nadra sana. Lakini mechi nyingi baada ya watu kufuturu. Sasa waziri alishaliona.
Baada ya masaa mawili. Yaani aliliona
Waziri alishaliona sio baada ya masaa mawili, baada ya majadiliano. Walivyojadiliana wakakubaliana, waziri sasa akahitimisha kwa kuandikia barua. Sio kwamba waliamka tu waziri akaandika barua, hapana, walianza mashauriano wakasema haina shida, sawa.
Naam, mtazamaji.
Mimi najua wewe Yanga bwana una mambo sana.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tupo na Mheshimiwa Hassan Suleimani Mtenga, na tukielekea ukingoni, pengine tuweze kusema tukiachana na kofia yako ya uheshimiwa, pengine leo hii kupitia Mtwara Yetu tunatamani kukukabidhi milioni 400. Hizi milioni 400 tukikukabidhi Mheshimiwa Mtenga, pengine unaweza kufanya fursa gani ya kimaendeleo katika mkoa wetu wa Mtwara?
Kwanza nikushukuru sana, lakini la pili mimi nilipata kuchangia pale bungeni kwenye swala la kilimo.
Ndio.
Sasa wenzangu wakasema bwana, leo umezungumza vizuri sana. Nikasema serikali tuna fedha tunatenga sisi 10% ya vijana.
Ndio.
Umeelewa? Lakini fedha hizi marejesho yake hayafahamiki na wala auditing yake sidhani
Kuna changamoto katika urudishaji,
kwenye ule mfuko
namna za kurudisha, yani kunakuwa na changamoto.
kuna changamoto na mambo mengine yapo mle, acha kurudisha. Lakini sasa sisi tuna vijana, tuna mapoli. Nikaishauri serikali hivyo, kwa nini sasa Wizara ya Kilimo tusitafute fund, umeelewa bwana? Tukachukua vijana, kwa mfano mimi kwangu hapa Mtwara mjini na vijana utawakuta wanacheza pool table tu asubuhi. Tukawaambia sasa vijana twendeni kule. Umesikia bwana? Tukatafuta mashamba, tukawaingiza shambani, tukawatafutia resources za chakula na vitu vingine, na kama ni mkopo tunawakopesha mkopo wa mashamba, kwamba korosho itakapokuwa tayari imezaa na wale wanakwenda kuuza tutawakata kule. Swala ambalo wabunge wengi mimi waliniunga mkono. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi hata leo nikipata milioni 400, sawa, fursa ya kwanza mimi ni kutafuta sasa mashamba. Kwa sababu milioni 400 huwezi kwenda kununua magari. Magari inawezekana siku moja ikaisha tu kuna watu alafu inakuwa shida. Lakini sasa ukisha investment kwenye ardhi, umesikia bwana, ukafanya na mambo mengine, mambo yatakwenda sawa.
Naam, mtazamaji, huyu ni Mheshimiwa Hassan Suleimani Mtenga na tulikuwa naye kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu. Tukielekea ukingoni, labda pengine una wito gani sasa kwa watu wa Mtwara, wana Mtwara kwa ujumla, na pengine sasa unawaacha na lipi hasa kuhusiana na matamanio ya watu wa Mtwara? Wanatamani sana bandari yetu baada ya upanuzi, wanatamani korosho ipitie Mtwara. Pengine hili nalo katika wito, naomba nalo hilo lichombeze
Mimi labda hii ni ajenda. Unajua unapozungumza bandari ya Mtwara, kule bungeni wanasema mwenye bandari ni Mtenga, lakini bandari ni ya serikali. Kwa sababu kila ninapoamka, yani wanafikiri nitakapokuwa na swali, wanafikiria mimi nitazungumza bandari, lakini bandari nimeshasema.
kuhusu bandari
Nimesema bandari, nimesema mara tatu bandari. Nimesema kwenye mpango, nimeuliza na swali, nikazungumza tena kwenye swali. Na ndio maana mnaona mawaziri wanakimbizana wanakuja huku. Sawa.
korosho.
Lakini mimi niwaambie tu wananchi wa Mtwara, hasa tunaitumia bandari ya kusini. Mimi nikiwa kama mbunge wao, umesikia bwana? Naona kwamba tunakwenda kuelekea kwenye kupata unafuu na bandari ya Mtwara itatumika. Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Haikuwa kazi nyepesi kusimama mimi bungeni nikazungumza swala la bandari itumike Mtwara, tuache njia za gari. Na nini? Kwa sababu lazima nizungumze wana Mtwara waelewe. Ziko gari zaidi ya 800. Sawa bwana, makampuni gari zaidi ya 800. Sawa, zinakwenda kubeba korosho zinapeleka Dar es Salaam. Sawa. Wale wana kipato kikubwa sana. Leo mbunge wenu mimi napigana bandari itumike. Itakavyotumika hii bandari, biashara ya zile gari 800 zimekufa. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo lazima muone kwamba kuna jambo hapo. Sio kazi nyepesi kama unavyofikiria. Ndio maana nasema wana Mtwara nao wanisaidie, wana Mtwara waniombee, wana Mtwara wanitie moyo kwenye hizi vita ambazo mimi naendelea nayo. Na nashukuru sana serikali. Serikali imeshapona dira hiyo. Na ndio maana waziri anakuja, na waziri mwenyewe baada ya kumpa maelezo yaliyonyooka, Waziri anashangaa kwa nini tusitumie bandari ya Mtwara. Waziri anasema ametoka Dar es Salaam na V8 almost ametumia masaa 12 kwa sababu barabara ni mbovu. Umesikia bwana? Lami yote imekwisha. Umesikia bwana? Na kama unatembea usiku unatafuta ajali. Lazima utembee mchana. Na kama unatembea usiku tembea na spidi 80, spidi 60, kwa sababu muda na saa yoyote utakutana na pipa liko barabarani, watu wanatengeneza barabara. Kwa hiyo mimi niseme kwamba barabara yetu ambayo sasa hivi imekufa, gharama tunazotumia kwenye serikali ya maintenance gharama ni nyingi sana. Kilomita 1 sawa, barabara ya kiwango cha lami almost tunatengeneza zaidi ya bilioni 1.5 standard. Lakini sasa tutakuwa kila siku tunatumia bilioni 1, umesikia bwana, 0.5 tunakwenda kutengeneza kipande kimoja cha kilomita 1. Unakwenda Mandawa unakuta kipande kimekufa, unachukua bilioni 1. Shida yote ni ya kazi gani wakati tuna bandari? Na bandari ile Mheshimiwa Magufuli ametupa sisi bilioni 157 kuitengeneza ile bandari. Alafu sasa cha kuchekesha, nilipokuja na waziri tukakuta kuna meli pale. Ile meli imeleta mabomba ya gesi Mozambiki. Lakini sasa wanasema bwana, sisi hatuna njia ya kwenda kupitisha. Tunasema pitisheni Mtambaswala, anasema gharama yenyewe ni kubwa sana. Wale wazungu wanasema mnashindwa nini hapo kutengeneza barabara hapa? Wazungu wanaongeza. Wale wazungu sio watu wa Mtwara na wala sio Tanzania. Wanasema kuna shortcut hapa. Na mimi ndio nimewashauri. Yuko engineer mmoja akasema, unajua mimi nilikuwa engineer pale huku Mtambaswala. Nikamwambia tena usizungumze hayo ya uinjinia, nilipokuwa mimi Mtenga usizungumze. Na kama mimi ningekuwa mbunge muda huo, msingejenga daraja la Mtambaswala hata siku moja. Unatoka Mtwara, umeelewa bwana, unakwenda Masasi kilomita zaidi ya 200 na something. Ukitoka Masasi kwenda Mtambaswala pana kilomita zaidi ya 30 au 100 na kitu. Umeelewa bwana? Kutoka Mtambaswala unaitafuta Mocímboa da Praia, barabara yenyewe hakuna, pana umbali. Toka Mtwara hapa nenda Kilambo Ruvuma kwenye mpaka wa Mozambiki pana kilomita 70. Ukitoka kwenye kilomita 70 unapata Mocímboa da Praia kilomita 35. Umeelewa? Yaani chukua kilomita 105, unachukua kilomita 600 unaipata boda. Kilomita 600 unaipata boda na kilomita 100 unaipata boda. Wapi uhalisia wa kwenda kujenga daraja? Unahitaji degree hapo? Au mpaka mtu awe na masters?
Na mimi Mheshimiwa Mtenga nikushukuru sana kwa kuweza kwanza kuja na kuungana nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu.
Yeah.
Na hakika mpenzi mtazamaji, tuwashukuru sana kwa kuweza kuendelea kutufuatilia kupitia Mtwara Online TV. Hiki ni kipindi kinachokujia kila juma, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, na tunapata fursa ya kuzungumza na wanamtwara kuhusu Mtwara Yetu, na hapa tumepata fursa leo kuzungumza na mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Suleimani Mtenga, na amejaribu kutugusia mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na fursa za kimaendeleo na mambo mengine ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na hili. Mimi niwashukuru sana Tiffany Diamond Hotel, tunashukuru sana Aua Decoration, niwashukuru sana Mtwara Online TV kwa kuweza kufanya tuweze kufanikisha kipindi hiki cha Mtwara Yetu. Tuungane nasi siku nyingine tena. Jina langu ni Kemkem wa Kemankem, nikutakie siku njema. Asante.